So apparently like outfit yenye nilikuwa nimevaa the previous day nikaweka kwa story, sikuwa nimerudi area bado.
Eh.
Sasa vile nimeshuka mat, anaangalia tenje, aniangalia, anaangalia tenje, aniangalia.
Rada.
Kwa sababu like bro.
Na uko tuna nguo moja.
Amini.
Ah, ni vile
Didi atakuwa free soon, sijui mtakuwa mnasema nini.
But then he was sentenced to 4 years in prison. 4 years, 4 years, sijui 5 months, kitu kaa hiyo.
Nashuku atatoka in 2 years msee.
mbona
Azi sijui
Ataenda wanaume wake huko ndani, of course. Ambiwe, wewe, huyu anaharibu watu huko ndani.
msee
tulipatikana tukisneak kwa dom ya wasichana actually.
ya magoshodo.
Tumeenda ya magoshodo. Acha tu umeingia jela ye. Umekuwa badi wa mtu bro. Umekuwa badi. Wewe ni
Unaitwa mrembo.
Ndo. Unajua mindset ya millennials, kuna millennials wamelelewa ni lazima upitie stage fulani ya life ndo umake it. Lazima ukule kitabu ndo umake it.
Nikaa tu Waluya, lazima utairiwe ndo ukue amani.
Tuko na Mluya Mlua hapa. Shout out to Sane Visuals, our director. Ni aje boys.
Tulikuwa tumeenda kuona wanyama, so anasema tu si ndo tunapatia wanyama sumu bana.
Zina dedi huko hivyo.
Si ndo tunapea wanyama sumu msee. Tulipata huko simba imechoka msee. Wa.
Imechapwa na jua hadi kamedi tu.
Bro, hadi usikii zimelala tu upside down, wewe unasema nini?
Nambali ya super na waona ni wapoa, sio ordinary. Bukla wana glow, wana shine tena physically, emotionally na wafila wamejazwa blongata. Mentally mina hope that watani data ni hornbill niga kwanza ile ya ongata. Na anza na mistari tena nachukua namba juu hawa ni mababi lazima nichukue Snapchat fuck sina data wala kimeniramba. Piga shot 1 2 ili kusafisha rada narudi kwenye flow shika moja hadi dance gogo naye ana nice doba zote tu ni dance.
Wagwan, everybody. Welcome to episode 51 of the Worst Friends podcast. And as always, I'm your host with the most. It's your boy, Shot by Pat. And I'm not alone in studio. I'm with...
Is with me. Is with me. Episode 51. Oh, nafaa kuangalia ile shit. Episode 51, man, tuko na guest, tuko na ni model, brand ambassador, Mkenya, under 25, retired footballer. Hizo zote ajiintroduce.
Welcome, welcome.
Yeah, I go by the name Saint Lamar on IG and every platform basically. And yeah, my birth name is actually Kennedy. So yeah, man.
Kene.
Ozi, unaona azi achana, unaona tukiwa primary kiasi nilikuwa naitwa Kennedy, alikuwa tuna kichwa bigi bigi.
Kensi. Ebu tufanye hivi tu confirm.
Hey, hey, Shoni bigi, sati nini?
Ataluzora.
Kaluzora bana.
Anyways. Unajua umeintroduce guest na hata hujajiintroduce bana. Hujaambia watu tuko na nani.
What? Na si wananionanga daily.
Kuna new viewers every time.
Vitalis episode 1.
151. Amen. Amen.
Episode 151 minus 100.
5-1.
Check it out. Check it out. Yeah.
Check on that, check on that.
But anyways, today we have a really chill episode. We're just here to learn more about fashion. Today we brought a fashionista. Niliambia siku hizi navaanga vibaya sana tukiwa na Joel.
Z. Sikia, bro.
So
Chill, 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 chill. Acha ni clear the air. Niliambia wasee aje, guest ni fashionista. Pato, nikaambia Pato, uvae vizuri, upige luku. Alafu najua Pato akarukia Joel.
Siwezi kufa peke yangu, nakufaje peke yangu? Ai.
So wanaanza kubishana nani anakuanga na the sauce. Who's got the sauce?
Who got the sauce? Lakini ona leo ameamua kutuvalia TNs bana.
Anyway. Manze. Kabaya, kabaya.
Boys on the drip, man.
Exactly.
Yeah.
Now take us through your feet before tuanze hadi.
Hii ni match ya Des. Des alikuwa pod guest, nilinunua match. Ina free boxing nini? Iko na logo noma. Tutawasetea hiyo logo. Aya, hii sijui nilitoa wapi wallahi. Lakini Teams X Supreme Buddha.
Za 55.
Hii ni rent.
5,500.
Hii ni rent.
Steve. Steve. Yani rent ya comrade bana.
Socks ni za pink pink hivi wa.
Ah. Nice, nice, nice.
Ngodha
Ay, hapana.
ni ya Panda Mat.
Hiyo ni hii mwaka, hiyo ikosi.
Hiyo ni aibu wake.
Hiyo ni mpya.
Juu zile nilivaa tangu class 8 ndo zilinifikisha hapo 3.3.1, 3.
Before atacho. Ulinunua box ukiingia atacho.
Si ndio? Oh, ushajua buda.
Ngori, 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 ngori.
We sasa drip ya nani next? Haya, Saint hapo.
Tuende kwa guest.
Mi nitasema tu nimevaa tu casually.
Yes.
Ni vile sijapata time ya kuchange, niko na outfit but like sijapata time ya kuchange though. Niko na clogs, niko na trouser official. Yeah, sijui vile inaitwa.
Cardigan.
Cardigan, yeah. White tee from our brand called Daily Pesa. It's based in the UK/Kenya. I got some classes. Sijui, niligiftiwa tu na mama.
Yeah.
Yeah,
Shout out to her.
Shout out to mama.
yeah man.
And the cup.
The cup. Hii ni thrifted, bro.
Nice, nice.
Aya.
Chonjo.
Think twice.
But
Part featuring the jacket kila mtu anajua, mnasemanga niache kurudia.
the king is naked.
The king is naked. Shati tu ni ya kawaida, pia ni shati ya duka. Pants hizi ni thrifted as always. Socks natupa mtumba sijui wapi.
Ni refu.
Ni refu bana.
Inafika kwa mapaja ni.
Kiatu we bwana. Kwani ni denza dem, umbwa. Viatu tu mshaambiwa TNs kama kawaida. Yeah. And finally, how did you start, ama what's your journey into fashion? Unaweza tuambia?
Wow, my journey has been long, bro. From high school before the corona ianze. So actually nilianza kama model and like I was just doing my own shit. Tulikuwa tuna chrome tu around Nairobi streets. Tunatokea tu, tunaita photographer wetu mmoja hapo, tunachapa shughuli through the streets. Later on tunapigwa filters zingine crazy. That's the part of modeling, like you'll have to start somewhere. So as from 2018, 2019, Corona broke, so we had to pause. 2020, sasa we got back to the streets sasa, like officially, officially. So my journey has been tough, I won't lie, but like I'm grateful tumefika hapa. Tuko 2025, we have our own motion going on, we have our own platform going on. Yeah, tunasema tu ni God tu.
Kabisa.
Yeah.
That's cool. Nimesikia ukisema ulianza ukiwa high school. Did you used to model kwa hizo ma shows nini? Ndio niwapatie story yangu sasa.
Si professionally ama commercially, ni unaita tu mbogi, mnaenda tu shoot.
Oh, hiyo inakaa ile time ya masoshi sasa, kitu kaa hiyo.
Unaokota do. Bas.
Mlikuwa socialite era.
Oh, we ulikuwa wasawa hiyo we. Ah.
Tulikuwanga hizo era sasa.
Wa mimi sikuwa na tenje.
Hata mimi. Kwani mimi nani alikuwa naye? Wewe ulikuwa mbele basi.
We.
Wa lakini nilipatanga tenje mse sana anaanza kwa sijui join with nani.
Join with Xtiandela.
Join. Bro, hadi nilikuwa nalipa. Nilikuwa hadi nalipa nipate followers tunasema nini?
Mimi nilikuwa nakaa hizo mausiku uko hapo umefollow, sijui watu tunafollow nani ana pin. Follow huyu, follow huyu, follow.
Bana.
Follow huyu.
Tunaenda hapo. Ile siku nimefollowiwa, nimepata watu so.
Sasa una follow
The following morning niko minus 200 tena.
bruh.
After kupata watu so bana.
Ah, watu walikuwa na unfollow by the
Jo, it was crazy times though.
In tough times.
yeah, man.
Ulikuwa chuo gani by the way?
Huyu sasa ndo model.
Before tuende kwa wangu, ulikuwa chuo gani?
Ilikuwanga shit, man.
Shout out, shout it out, shout it out.
I don't feel like I can actually do.
Ngori, ngori.
Mbona hii?
You actually went through hell high school, bro. It was hell. It was hell. I won't lie.
Sasa mi wa Ugenya High School nitasema nini?
Si tunapendanga hizo stories za hell actually.
What?
But we'll call you for another session for that, manze.
Yeah, man.
Anyways, haina shida kama hutaki kushout out. Mimi nilikuwa model by the way. Back in Kijabe Boys. Nilianza after corona actually. Sasa kulikuwa na hizo mashindano nini, hizo watu wanakujanga sijui Africa. Nika model nikiwa form 3, nikashindwa. Form 4 nikatesa.
Ukiwa high school bado?
Nikiwa high school. Then sasa after high school nikaanza kumodel kidogo kidogo. Hii period between January ndo tuingie September, shule September.
Ah.
Nilikuwa na model.
Wala.
But then sasa nikaacha hapo before tuingie uni. Kuingia uni kukakuwa na hiyo inaitangwa aje?
Yeah.
Cultural week. Nikamodelingi, kashindwa tu though.
Uni gani?
KCA, KCA.
Bro, uski nimekumbuka mzee alimodel 1.1 ndo ninaona tu ah.
Umekumbuka? Hata the craziest part si ati nilimodel. Craziest part ni hiyo 1.1 nilienda ati kujitayarisha kumodel. Nilikuwa na nywele kai, sasa nikaenda nikaangusha yote, sasa nikabakisha buzz cut. Ati najiambia ndo kutesa. Wow! Nilikuwa nakaa ufala.
Alafu unafika huko wase wako na nywele.
Jo, watu wako wanachachisha, msee ako na dread.
Ora imeshuka bana.
Msee ako na cornrows hadi ananishinda. Hey.
But it was crazy.
Unge
Alafu tena msi hata mwenye nilikuwa number 4, mwenye alikuja kuwa number 3 na 2, wote walikuja that day, hawako wanakuja practice. Mimi nilikuwa na practice daily na nilikuwa 1.1. Hata huko ndo nilipatana na manzi yangu, tulikuwa tuna hang out after class. Namwambia tunaenda modeling, tunaenda kuja nikalisha nini, kuja wewe. Unaona vibes, lazima mkuwe na vibes.
Lover boy, lover boy.
Sasa alikuwa ananikalisha na akiwatch na model, nilikuwa na practice daily, nabeba hadi viatu ziko na heel.
Hey, heel.
Practice na practice, alafu siwezi nika heel just yenye iko na platform. Official shoes, ndio.
Oh.
Unajua lazima model na hiyo juu ya matans, nini nini.
Yeah, man. Balancing and all.
Exactly. So hivyo tu ndo nikashindangwa ya 1.2, nikawaachia bana, siwezi shindwa tena mara nyingine, niko second year.
Unajua ulipewa nini?
Hadi nilisare.
Ulipewa nini?
Nilipewa jacket ingine kubwa ya Boomplay. Na thank you mingi za participation.
Thank you for modeling.
Ulipewa pia kitabu.
Na kitabu ya KCA though.
Bro.
Hii ilichachisha.
Hey.
Nilikuwa nakuja nayo 1.2.
The has wako tu,
Madem wote.
Eh?
the has boys ako na kitabu.
Can I see your book?
Ah, inspired by Boomplay.
Manze, but that was crazy.
Bro.
That was crazy. That's my journey in modeling sasa. Then sasa from there ndo nika deviate nikaingia kwa photography nini hizo mambo.
That's crazy, bro. Oh.
But that's interesting pia kusikia ulianza way back then, because hizo ni miaka mingi kutoka 2018 up to now you've been doing good though. Unaweza tuambia kuhusu the project that you've done so far since you started like professionally doing this modeling, being a brand ambassador basically?
So, nitasema nilianza na brand inaitwa Heaven Sent. So that was actually the inspiration. Tulikuwanga crew, but like we fell apart until mmoja wetu alikuwanga, how should I phrase this? Tamaa ilizidi. So we had to break up as the crew. Kila mtu akafind way yake. So I was left standing still, me and my co-founder from my platform. Na hadi wa leo tumeshinda tukipush, tukipush, tunatokea working with sasa after tumesha break na Heaven Sent, tuka sasa kukua optimistic with other brands. Seme around Nairobi we've worked with like 15 brands, clothing brands, streetwear.
Crazy.
Na we stand hadi saizi we stand still. So if anything, if I need any merch from them, if I want to work on something on their merch, nini nini, they just send me their mood board of everything they have compiled. Me and my co-founder tunashikana, tunaamua kama ni mamodels tunawafikia hivi na hivi na hivi. Basically nitasema tu participation pia mamodels wenye tuko nao around Nairobi, au ndo wamekuwa tu like wanatupush tu, na hao ndo tunatumia kupatia platform yetu recognition. Na hadi hapo sasa ndio tumefika sasa. So I've seen my platform, Geeked TFU. We usually campaign through films. Alitengeneza poster, tunatengeneza the last minute. Tunajaribu kushow watu wakikam kwa event yenye tuna host, like this is what you're coming to see. Na hii film ina walk through like what kind of pieces you're coming, unafaa anticipate ukikuja kuona kwa event yetu. Na bado tunatumia tu strategy. Si kila saa poster, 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 poster ati this is attending.
Oh, watatuua na poster.
Jo bana.
Free drinks mpaka saa ngapi?
Man.
Geeked TFU inamaanisha geeked the fuck up ama?
Wazi, I managed the fucked up.
Hebu tuambie TFU inamaanisha nini?
TFU is actually exclusive, bro. Hiyo ni exclusive.
Hatuwezi jua.
Yeah, hiyo wenye walikuwanga event au tu ndo walijua. Nyamkupula bana.
Pesa onge.
Tuanzie tu hapo. Tuanzie hapo haya before tuue na tukukuja.
Ai.
Hebu tell us how organizing for the first, ilikuwa the first one.
Yeah, it was the first event.
Tell us about it. The process that you went through kuleta watu pamoja and everything.
Seme, I actually reached out to some brands, well-known brands around Nairobi. And my modeling journey hapo ndo ilianzia. Kuseme for me to actually reach out to them, nilikuwa nawafanyia kazi kama model. So ndio nika twist nikasema instead of like working for them, why not work with them? Nacheki. So nikafikiria memedi tu hivi nikasema why not open my platform? Si tulikuwa zone tumemedi, tumemedi, tumemedi. I was like, let's open this, man. Ku reach out like uzuri after msha work pamoja, kama mi kama ni model, bora tu nimestick solid na like tunaendelea na shit yetu tu yenye tunafanya. I reach out for a favor in the future. So hizi brand zote unapata nimemwa kama model, nimevaa merch yao, napiga campaign online, na post kwa feed yangu on daily basis, on daily basis.
So unapata people will be interested. Let's say, let me use an example, is Daily Pesa. Seme nimevaa merchandise yao, yeah. Someone will be interested, will be like, "Wow, this merch is kind of cool. How can I access this merch?" Na direct kwa your brand. So apart from using me, I'll also need a favor from you in the future. That's how you get to connect. Na niliwa bring pamoja. Hadi kuna wenye sija work now, but like niliwa bring pamoja. Niliwa convince, nikawa show, this is what I'm bringing on the table. Are you down? If you're not down, ni sawa basi. For the preparation, it was actually hectic, I won't lie. Na hapo sasa ndo nilikuja kujua me and my co-founder, like the people who actually stand still with me, like through the shit I was going through. Juu financially sikuwa stable by then. Kuanzisha kitu ya maana, ukitaka kuweka event, lipia location, hiyo ingine utafigure out.
Exactly.
Lipia location, alafu show wasee mbona, like why is it necessary for them to come to your event. Sasa sisi, like vile nimekushow, tulikuwa tuna campaign through films. Tuli create films deadly sana.
Nilicheki hizo, tulicheki.
Tuli create na like we actually shot them with phones, hatukutumia camera, na like it's been an inspiration with my bro. So by a big shout out to Lilo Lee, tumestand tall until today. So yeah, man, and the preparation was successful at the end of the day. Na hapo sasa ndo tulijua the solid people in our lives na wengine ni kuwa cut off, bro. Juu you are supporting us because it looks cool to support us, but behind the scene you're not with us. Mbona to stick basi na wewe?
Exactly.
Yeah, man.
That's one thing with many group projects. Tunafanya na mbogi, watu wengi watapiga kelele, mpige kelele pamoja, but ikikuja pale kwa kazi unajipata uko solo.
Ikifika ni masaa kukula L, unakula solo. Hamwezi kula L mkiwa mbogi.
Exactly.
Walai.
Are we getting a season 2 for the show?
Yeah, we actually do, man.
Announce the dates, tuambie.
Season 1 hatujakuja msee, tuko atacho walai.
Hebu tuambie season 2, tuamue sahi sahi kama tunakuja.
Season 2 tunafanya November. November ikienda kuisha. Yeah.
Dates mmepanga mabado?
Hatuwezi leak until kuna kitu tunagoja tu confirm.
Oh.
Oh, wazi.
Location tu ndo tumegoja tu.
Lakini mtuambie mapema, unajua tuko atacho sasa. Itabidi tunaomba ruhusa.
Itakuwa na weekend, atacho mnaenda weekend.
Unajua si tuko media.
Tuko media msee. Si unajua kila kitu inafanyika daily.
Oh, by the
Sasa kani kuandika ma article hizi kuenda kwa ground nini ni daily msee.
Hata si alafu tena mimi niko live broadcast, so 24/7 pale hivyo.
That's a win, bro. That's a win.
Hata tukiwa hapa ni siku hii ndio day tulipewa off na tukaamua pod lazima tusukume.
Hapo ukituona hapa Kameme, TV47, Kameme, KBC, student.
KBC, unaona. Huyu bado hajaenda nini. Tutamwacha hadi tuna graduate tumwache shule.
The clapper.
Student.
Anyway.
Klapa ni ngori. Hiyo ni ngori. Hiyo ni ngori. Anyways, tell us, where do you get inspiration for the films that you create? I've seen most of them actually on IG. Venye aliniambia ni Saint Lamar anakuja nikamwambia, aya, nimeona hiyo jina mahali, nimemuona mahali. Tell us how you get the inspiration for that.
So ndo maana nimesema big shout out to my bro. So before we actually work on a film, tunatumia nguo designs, seme the merchandise we are working on, tunaitafutia mood na location. Juu hatuwezi tokea tu ati tumeenda tu kushoot tu hivyo kiondozo, unacheki. Lazima u strategize like this outfit ita blend in na huku, ama like what kind of story you're trying to tell through the film, and like what kind of merchandise you're trying to campaign through the film. So that's basically the inspiration. Me personally, I'm a script writer. Na naitwaje, nilikuwa naandika spoken words kitambo, so like yeah.
Maneno matamu matamu.
Maneno matamu matamu bana. So yeah, seme ni kukua tu creative. Creativity ndo inaniboost tu.
And how do you go about choosing the locations?
I won't lie, bro, mi nimetembea Nairobi. Hadi kama penye naishi ni Thika, nimepiga lap Nairobi vibaya sana. Juu personally behind the platform, niko na feed yangu bado nafaa ni maintain. So I'll have to scout for locations bado. So utapata leo niko Nairobi, kesho niko Limuru, kesho niko Nakuru.
Scouting for new projects.
Uko Mombasa.
Hey, Mombasa bana.
Bado, bado.
Bado hatujafika hapo. Bado hatujafika hapo. Ndo tunaelekea.
Subscribe tupeleke msanii mbele, mfollow pale. Hebu shout out your page again wakutafute.
Saint underscore Lamar.
Nice, nice.
Yeah.
And at this juncture, I want to remind you that the membership is up. Join the membership, get the vlogs, the BTS, everything that's going to be happening before the episode, after the episode. We shot episode 50 last week and it was great. We love the support. Yes, hata kama haijatoka sahii tukishoot
Bado tunakumbuka boyfriend.
Bado boyfriend huyo dem mchangamke. Alafu tena pia check out our page, we have some merchandise. For now we have hats. And then muangalie hapo design unataka kununua, DM hapo tukupange mbio mbio. And back to you. What's your favorite location umework nayo so far? And you know, ama tuambie top 5 locations unaweza plug wase, unaweza enda maybe kama ni modeling, photoshoots, ama pia kama ni cold event.
Oh, kuhold event, I'll recommend Lava Latte. It's a big studio. Tuseme kama una anticipate wase kama 100 to 500 people inaweza contain wase. So that's the best location. And Bambinos, actually tulikuwanga event huko ya Studio 18 juzi. We were vending on behalf of Daily Pesa. The location is so crazy. Hatungefikiria restaurant inaweza itikia to hold pop-up event huko. And the experience was mad. Yeah, shout out to Bambino. Na yeah, those are hizo tu ndo location yenye mi nimetii personally.
Hizo za event. Lava Latte nilionanga kuna ngoma fulani ya Lil Maina, ile Nothing That I'm Doing, ilishutiwa hapo.
I think that I'm doing.
Iko ni Lava Latte ni yenye
Iko State House Road.
iko na koti ya bake.
Bas.
Ni hiyo walishoot hiyo ya Lil Maina.
Yeah.
Nilionanga for some time back. Hujatupatia location za modeling.
Location, locations.
Za kupost.
Oh.
Place unaweza enda kumedi yenye inakaa static. Ni nini?
Anajua kile amefanya.
Hiyo imenipita.
Awe iza.
Imekupita bana. Nitasema seme for modeling, seme tu oh, for IG.
Ama for IG feed.
Mi personally naweza sema tu upcoming restaurants. Like unafaa ufike, like kama ni restaurant brand new, fika before watu wafike. Ukuwe the trend setter, not the trend follower. Sasa juu tuseme kama Kalamata, mtu amefika Kalamata, wewe umekimbia Kalamata juu umeona mtu mwingine amefika. So like that's how we actually move. We are trying to set the trend, not follow the trend. Ndio maana unapatanga like we have a bigger fan base on our side juu like people are interested on the location we actually go and maneuver on. So yeah, tuseme restaurants na basketball pitches na niitangwaje hii game ya yeah, tennis.
Tennis.
Court,
Tennis court.
Badminton.
Tennis courts. Around Ngong Road kuna ingine mpya inaweza funguliwa pia Lavington, but like hizo tu ndo naweza recommend.
Umesema Kalamata. Kalamata ni iko hapa kando yetu.
Iko hapa tu nje.
Oh, no.
Nimeiona hadi nimeshangaa, sijai kuwa interested.
Na hii place sasa. But huko ushaifika?
Ah, bado, bado, bado.
Oh, crazy.
Niliona imeoverhypiwa nikasema this place is overrated, man.
Uwezani. Anyways, so
Nka hizi nini? Hizi hawa sawa wanaenda kwa maha. Wanaenda Kilimani kwa wachinku. Try this, try this. Hapo unaenda hapo ukishaanza kukula msee unatii.
Unaenda unaona
hiyo Chinatown fulani.
Ba huko sasa wanakula pilipili wewe. Ma TikTok wako hapo amekuosha. Wewe bro.
Na masnails bana.
Never trust food nini critics.
Hawa chinku wase.
Ai. Wakishakupea tu pesa hivi unawapatia good word, watu wanajazana hapo wanateseka. Anyways, can you tell us some of the biggest inspirations that have inspired you to start your fashion journey, whether it's modeling ama doing the events?
Tuseme my fashion journey actually nilipata interest kutoka hadi nikuwa high school. I won't lie, but like nikiwa high school sikuwa like ile bright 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 bright. So after KCSE actually nilifanya KCSE on much much pressure. Juu ilikuwanga nitwaje? Nilifanya on much pressure design ya najua naweza enda home any minute. Nilikuwanga boarding school mixed, naweza enda home any minute. Na sasa niliuma nje by the KCSE we, lakini sikupata hii. Sikupata hii, yeah, at
At least.
Bora hukupata hii.
least. Sikupata hii.
Tatizo za na S class.
Hata mi chem.
Tatizo za na S class.
Maths.
Kwanza maths. Kama ya kwanza high school nilipata 12. Sasa
Hii ilikuwa kawaida yako.
Ilikuwa kawaida bana.
Ma 5, ma 4.
nilikuwa nisha accept msee.
Math inakuja unaletwa pepadi unashangaa.
Niko form 4, niko form 4 lakini napata 6 paper 1, paper 2 9.
06.
Hata paper 2 kupata 9 ilikuwa ngori. Wow. Hiyo ndio ilikuwa na probability na sijui nini.
Unacheka nini? Huyu mtu anacheka nini? Huyu mtu anacheka nini?
Hiyo ni ngori.
Unapata 9 math kwani ulikuwa unasomea kwa dirisha?
At least game nilikuwa napata 12. Alafu practical inaniinua kiasi napata kakinde.
After kukunya hapa una mapipette na manini.
Hiyo ni 22, hiyo ni 22.
We crazy. So back in high school ndio nilikuwa nakueleza sasa. Actually hapo ndio jina Saint ilitoka. Nilikuwanga the most introversial person. So unapata ningepatikana kwa makosa mingi, hadi mwalimu anashangaa, ni ule Ken mwenye najua. Si yeye bana. Sasa ndio actually my principal called me out. Tulipatikana tukisneak kwa dom ya wasichana actually.
Ya magoshodo.
Tumeenda ya magoshodo. Acha tuite magoshodo. So after nilipatikana, walimu hawakuamini. Sasa parade, sasa tumetoa parade sasa. Mimi it's a normal day. Kumbe CCTV ilikuwa ishaniona.
What?
Mimi sikuwa najua kuna CCTV kwa dom ya wasichana.
Ala.
Yenu haikuwa nayo, si ndio?
Nje kwa kompo. Yetu haikuwa nao, si ni maboys.
Kuta imewamaliza.
Tumelala na machuma chini ya bedi. Hapo sasa CCTV ni kwa nini? Tuko na security already. Sasa after that sasa ndio evidence iko, mimi niko nimepatikana nikipitia kwa window ya dom ya madem enda kupatana na mama. So after he called me out, akona evidence ndio hii. This guy anajifanya he's so introversial, ongeangi. He's such a saint. Hadi huwezi fikiria he's such a saint.
Uko tatua.
Wa evidence on the paper.
Hiyo jina ikabamba.
Hiyo jina ilinibamba. So from there, that's where shout out to Prince.
Shout out to Prince.
We Prince ashai ku call out msee ukiwa high school?
Zi, si unasema for him.
Mi ule wetu alikuwa ananikon. Viterlis, ukienda university wasichana wanapenda hiyo sauti.
Vitali.
Then nimeingia hivi, maboy ndo wanashtuka daro nikijiintroduce bana.
Na ma lecturer
Malego, good voice.
Hey.
for radio.
That is good voice for radio. Shangaa, we ni dem nini?
Hapo alikukona.
Prince alinipeana mzee wa tough times on God.
Wala. Shout out to Prince for Saint.
Yeah, for Saint. So after hapo mamangu pia ya kuamini. Ile si lazima ukipatiwa tu
Walitumia hadi mzazi ni
Hiyo ni kesi kubwa.
G lazima uitiwe mzazi bana.
bro.
So after that ndo actually ilikuwanga the last week ndo tuanze KCSE sasa. Kaambia utafuta keja nje, hatukutaki huku. You're so horny.
No.
Tafuta keja nje. Sasa after that, by the same same week chakula. Yeah, the same same week. I don't know why, but like people actually blaming me, eh? Chakula ilikuwa mafuta taa. Juu ya, so you know.
Juu mbogi imembao mbaya.
Ako na kutu nini?
Mbogi imembao mbaya. Hadi mzizi iko tu kwa kichwa.
Joe. So after that people were like, Saint, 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 Saint.
Ni wewe.
Chakula imekuwa mafuta juu yako bana. So after that, but like I actually changed my ways, bro. But like mi ni Mkamba, si Wakamba people say
Sikii pia mimi ni Mkamba man.
we ni Mkamba.
Nakuelewa hadi huyu jamaa ni Mkamba.
Man.
Huyu anapenda nini sana pia.
Kuna vitu hatuwezi ishi bila bana. Alafu unacheki you are not in the Nyongolo family, man.
Jaka. Exactly.
So after that, after high school, finishing high school, nikaingia uni for some while, nikapursue ICDL. It's a computer based program. So after that, after nilimaliza, ikabidi sasa nimeanza kutafuta another means sasa. Like tulikuwanga tuna shoot vitu tu tunapost tu IG on our personal feeds. So after that wase walikuwanga more interested, wanataka kuwork na mimi, wanataka kuwork na mimi. Can you work on this? Can you model for us? Can you model? Can you do this and this and this? Me I'm like ni sawa. So like hapo ndio milango zilianza kujifungua. So working with brands ndio pia nikaanza kupata like my mind was broadening, sitasema broadening, like nilikuwa naanza kufikiria vitu zingine.
Nikaanza kupata ideas as well, like why can't I work on my personal thing bado? Juu the brands are working through me, si ndio? Hao ndo wana gain more kuniliko as a model. Mi nitaenda nibrandishe merchandise yao. Pia mi on my side, how do I gain from the modeling, you see? Hata kama utanipatia outfit ama hata kama utanilipa, but like nimegain aje in life? Juu hiyo do sinaisha.
Lazima.
Exactly.
Nguo nitavaa itani oversize tu. Siwezi shinda the same nini kapato. Unajua Pato Jale kutoka episodes kadhaa.
Episodes kadhaa imeona the light of day, lakini haina mambo, haina mambo.
Nitakuplug.
Kabisa.
If you invite me in the next show, I'll bring you auntie, I'll bring you something else as well.
Kabisa kabisa.
Wazi wazi.
So yeah. Sasa hapo ndio inspiration yangu iliendelea kukua wide na nikafikiria sasa I open my own platform sasa. So the brands are working through me, not me working through them. So if they need a campaign, like wanadai ku campaign merchandise yao mpya, they'll have to hit me up through my platform. We work on this. Everything that we are shooting, kama si if I won't own the project, ni yao basi tunafanya collaboration nao. Juu mi sitakufanyia kazi. Ni either to work pamoja juu sisi platform yetu we take a collaboration. We don't take like collab collab. Tuna kan kama we are creating something together. Hatutaki collaboration as a collaboration. We are creative. So let's create. So yeah, that has been the journey for the event. Actually mi mwenyewe sitakudanganya bro, mi nilishtuka. The pop-up was actually mad. Sikuwa na anticipate wase. Ilikuwanga like 300 plus people wame pop up. Nikiangalia hivi place wase wamepitia wase 3 so plus.
Three so.
No.
And it's for our first event. Hapo sasa ndo unajua you have motion going on. So it was hectic na managing everything, me and my co-founder and my ex. My ex actually alikuwa amenisaidia. By then tulikuwa pamoja, but like alikuwa amenisaidia. A big shout out to her.
Ex chapati.
Bado na acknowledge penye yako.
My ex husaidia.
Shout out to ex.
My ex husaidia.
So ati usaidia.
Mkiwa pamoja.
Tukiwa pamoja. So the event was a success through us. Hey, Vitalis bana.
Anyways,
Kwani mko na ex wa gani hao wanasaidia?
mimi sina my ex, lakini hapo kwa 300 people nimeona tukifanya live show yetu itabidi tumecollab na yeye bana.
Say less, man.
Very soon we are doing our live show, na tukishapata kambogi tutakuita pia utuletee mbogi ama aje.
Unaona, mi hadi huwa nashangaa.
Pia mnaweza venda hapo.
Mi hadi huwa nashangaa vile wasee wanakaa wanasikia pod yetu. Hiyo pekee huwa inanishtua. Watu 300, unajua hadi ni watu 800 Spotify. Unajua Spotify mi naendanga kusikia wimbo hadi sio chini. Sisikii pod yetu. Hadi sana sana wa, yani mse amekaa tu anasikia pod yetu. Yani Pato amemmaliza mbaya.
Willingly. Ah, we tulia.
Hadi yani inabidi tu amekaa
Mbaya.
Sio hivyo, sio hivyo.
anasikia.
Itabidi Pato ametoa account yake IG private.
Wow, mzee.
No. Wapoa amfikie bado.
Hadi nikaona tu acha tu mimi ningoje mzee nione tu vile kutakuwa, lakini kutakuwa na live show soon. Soon. Next year earliest. Jua siwezi sema this year, tuko busy as fuck.
Mbaya sana.
Next year for sure itakuwa.
Kabisa kabisa. Also umepotea kwa swali yangu. Those are some of the biggest inspirations zenye umekuwa nazo in the industry, whether unaweza tuambia locally, internationally, People ama brands that you look up to, vitu kama hizo.
Oh, people. Seme for people, there is actually my friend anaitwa Juma Jate. So this guy is actually a model like professionally. Shit yenye wasee wanafanya sahii, let me say like projects yenye wasee wanajaribu kufanya sahii, huo msee alifanya 2021. That's how woke he is.
Shout out man.
So unapata nitakwambiaje, like yeye ndo alikuwanga tu inspiration tu pia in the modeling industry bado. So unapata projects zenye si tunajaribu kufanya sahii alifanya kitambo. So he's the one who is setting the trends. Nacheki him personally though, but like na pia for the fashion influencers naweza sema si pia mi nimejitambua bana. I'm also my inspiration.
Si ujitaje?
Tunaanzanga hata sisi, tunaanzanga na sisi tukisema nani ameni-inspire.
Jitaje.
Nimeji-inspire as well, and my friends also wenye wanajua kudress bado. There are a lot, but like huwezi wapiga shout out wote mara moja.
Tuko solid na yeah man. Seme for some platforms, Studio 18 actually gave me a mindset, yeah, like why Studio 18 inawakingiaje? Wanaitanga wamehost event, wanalipia location, wanaita brands zingine wakuja wa vend kwa event yao. Seme kama gani, seme kama Lane Steppers, seme kama Daily Pesa, wanakuja wanatumia platform yao kugain fan base through Studio 18 na cheki. So unapata Studio 18 au sasa ndio wana gain more
Than brands.
than the brands in terms of recognition, in terms of the financial stability bado juu tickets zinapitia kwao.
Recognition.
Brands au sasa kazi yao ni kuuza. Kama uko na strong fan base,
Au sasa wamekuja exposure low key.
kama uko na strong fan base ni sawa. Kama hii nini inaitwaje, event ya juzi, I was vending on behalf of Daily Pesa with the owner of Daily Pesa. We actually sold out like many t-shirts. Hatujaiuza kitu kaa hiyo bana. Tulikuwanga na like 50 pieces, tulirudi home na like 20 or something. Na nilishtuka design ya like this is our first event at Studio 18 tuna vend. But like the turnout was actually crazy. Na wase wengi walikuwanga, acha niite wazungu. Wazungu ndo walikuwa wananunua the most people. Mkenya anakuja hapo namwambia shati ziko on offer.
Anauza ngapi?
Shati tunauza 1500 only. Na unaongeza only, anabagain na anakwambia niko na 1K. 1K yes bro. Unaangalia quality ya what you're selling with that 1K, the 500 bob yenye ume add on hiyo tu ndio unakulia. 1K ni kama tu umempatia shati bure. Nacheki. So hadi kama wazazi wetu walitufunza kubargain, unaenda event umekuja kubargain au umekuja sherehe.
Hapo si ankuja tu na mama yake.
Exactly.
Juu saa hiyo hata ni
Lakini kuna places hufai kubargain, especially if it's a Kenyan made brand. Can you support your own people?
Yeah.
real.
Support the homies, man.
Tokea kama msee anakuambia shati ni eBay, we don't worry ati inakaa aje ama aje.
Hiyo utajua, unajua kama ni brand ya Kenya, hiyo ni origi.
Exactly.
Hiyo ndo highest quality iko hapo msee.
Yeah.
Huwezi anza kusema niko na 200 na Gikosh iko pale.
Manze.
Enda Gikosh.
Manze, kama unataka kubargain, toka hapa.
Haina haja juu ukishaendanga na mzazi, samaki ni tao, niko na 20.
Ingia.
Sawa. But on that note pia Sagora alidrop merch yake niliona sometimes last week, actually beginning of this week, 30th and 1st.
Wanaweza collab na Gor.
Eh,
Gor ni Arif. Gor, tuseme tu Gor ni family basically.
Nilikuwa nilete shati yake leo.
Yeye ako na brand yake inaitwa Slim's Dominion.
Slim's Dominion. Hey, you're deadly.
Hey, ukianga match yake ni ngori.
Na aletangi vitu mara mbili, akisha drop his design.
Model analetanga once a year ama twice a year.
One of none.
Yeah.
Ni ngori ngori.
Yeah. Next week ndaona kama nitawaletea muone. Ndo cop, cop, cop. Go to his website, go to his Shopify.
Cop match.
Support local talent, support Kenyans.
Lakini alitoa pia ile ngoma yake fulani yenye iko na beat ya YB Loki. Latest.
Hii iko na Shonudini. Gas station.
Hiyo. Ni ngori, ni msanii, ni rapper pia.
Na Dai Bands, na Dai Bands.
Ni rapper.
Ni mnoma tu, ni rapper, ni model, ni kila kitu. Yeye ana multitask.
Anaamua penye itajipa tu ijipe.
Hivyo ndio yako.
Yeah. Na pia Lil Austin ana drop merch yake pia ni msanii. Sijui kama tumekuja nazo hapo on set.
Iko kwa bag msee.
Ala, tutaonyesha basi zote next EP mtaziona.
Yeah, man.
Hiyo ya Lil Austin ndavaa. Ni karibu ni fumble. Wow.
But tutampatia pia feedback on what to do, what to change.
Mi nilimshow, unajua niambia ni ngori, we jua ni nare. Nikamwambia tulia msanii, mi ndo nitakwambia. Usijihype alafu kenye nita receive ni kitu ingine. Nishaona kenye nitamwambia, nitaenda tunafika tu na hadi natoka hapa nikimtext. Hii hapa, hii.
Change this, change that.
Work on that, check on that, check on that.
Change this. And check on that, check on that.
Aya, sasa acha tuende sasa session ya normal. Sasa tuongelee wiki zetu. Juu bro hapa ako na highlights buda.
Manze?
Sasa tuanze tu tunayapata.
Anyways, by the way, nimekuwa job sasa. By the way, working in media si rahisi msee. Mimi amka by 4 huko na by 5:30 nakuanga job every day. Alafu sasa niliongezewa shift ya Sunday, man. Shift ya Sunday huko nimepatana na director mwingine ana shout, bro. Anaanza kuniambia, mimi nafukuzanga watu hapo. Bra.
Kwa switch yani. Hadi kwa switch ana.
Man. Kwa VM bana, na hadi watu wote wamemhepa. Nikasema tu akinijaribu tena next week, man. Either nitaacha tu hiyo show ikiwa katikati niende mtaa. Heri internship iharibike juu Hakuna vile nitaingia from Wednesday all the way hadi Sunday.
Sasa unaenda
Alafu tena Sunday bado unakuja kunipigia kelele. Sunday inafaa kuwa day ya kurest. Sunday unapelekwa tu mosmos. Na ni show ya ngoma hata. Ati unafaa kupelekwa teketeke or something.
Uendangi kanisa.
Sasa hiyo hata una switch to angles gani?
Wewe tulia.
Msana
Ameanza mbaya mbaya.
Sunday ni kutulia, si una oh.
Si tuko job. Si tuko job. Tuko job.
Oh.
Lazima.
Okay.
But basically nimekuwa na pretty chill week. Sijakuwa na any pressure or anything. That's all.
Nimekuwa na pressure kweli. Aya, wiki yangu nimekuwa job mi pia obvious. Kuna ule mzae fulani mwenye tunakwanga naye hapo anaitangwa Timo. Timo sasa alijipatia leaf msee. Na yeye ndo namtumianga ma stories zinawekwa kwa website ya TV.
What?
Sasa Timo, Rasta uko kwa kazi nini? Nimejipea leave, ako Bungoma bro. Sasa ukishasikia tu ako Bungoma hadi ulizi maswali.
Umeachia intern kazi.
Uko tu zile za wa msee niko cooked. Sasa unajua though na waki uski nimefika tu pale msee na work na TV na work na radio na work na podcasting crew ya huko. Niko kwa kamera msee, niko tu multitasking. Lakini bora nimalize atacho msee. Nisha miezi 2.
Tumebakisha mwezi ngapi? Moja. Hii ni kuishi inaisha. Huwezi count.
Na si ndio imeanza msee.
Tuko 13. Next week ni 13.
Ni 13 aje.
Tushamaliza mwezi.
Na hizo attachments zinalipa.
Si zote.
Si zote.
Yeah.
Yangu hailipi shit.
Ina depend.
Nilikuwa na option ya parliament msee, sijui unalipwa 30 Gs, lakini msee nivae suti daily, nifike huko mapema, uanze tena kupangwa, unaongeleshwa ngoso hadi una chizi tu. Msee.
Unajua hadi ukiitwa kazi unafaa ufikirie hiyo 30 Gs una kwa mfuko.
Ai, hata kaa sina msee, unajiambia tu, hey, is it worth it msee? Juu unajua unaweza fika huko tena unaona wa nilifumble wallahi. Na mimi sidai kwanza kuregret hadi kitu ka attachment. Attachment pia ni kitu ya kuregret.
Ili regret kazi.
Bana, heri hadi kazi naweza amua tu, hey, hii ni kazi walai naweza step.
Ni sawa.
Lakini unajua attachment msee, ukishaanza kujaza logbook kutoka ni ngumu msee. Nikaona tu acha tu nitegee ingine. Hadi hiyo parliament ndio ilikuwa last option na ilikuja baadaye nikasema tu sitaki kuenda. Nikaitwa na Radio Africa editing nikasema tu haiwezi. TV47 nilikuwa nishaanza msee, alafu najua huko nimekaa tu. Niko tu kwa PC.
Kwa mashine.
Niko tu sasa mbona niende mahali naanza kutembea tembea msee, napelekwa matrip za ufala. Hiyo nilikuwa na nini, nilikuwa jana ndo nilikuwa mtaa, nilikuwa tao nini. Nilibebe mtoi fulani amenikujia kwa gari msee, mdem mdogo, ati nimbebe ananiita anko, alafu ako na mama chungwa machungwa. Sasa nilikuwa zile za walai mama umtoi asishuke aniache na umtoi. Mzee uko na mtoi lakini uko tu zile za nisibaki na umtoi hapa, nitampeleka wapi bana?
Utampeleka wapi?
Ilikuwa lini? Sato nilikuwa na manzi yangu Safari Park nini. Tulikuwa tumeenda kuona wanyama, so anasema tu si ndo tunapatia wanyama sumu bana.
Zina dedi huko hivyo.
Si ndo tunapea wanyama sumu msee. Tulipata huko simba imechoka msee.
Imechapwa na jua hadi kamedi tu.
Bro, hadi usikii zimelala tu upside down, unasema nini? Tulipata huko nini? Tulipata hippo, mamanki ziko tu hapo zina roam around. Lakini hiyo ni place fit ya picha. Kuna ki bridge fulani hapo. Mnaweza enda tu Safari Walk, ni 316 bob msee mmoja.
Before walinisikia wameongeza pesa. It was how much?
Wameongeza sasa ni hiyo 316 ilikuwa sijui ilikuwa 115, 110.
It was how much before? Wameongeza almost double.
Bro, lakini huko kuna ki bridge fulani, hiyo ni place fiti sana ya picha.
Crazy time.
Ukienda tu na iPhone yako juu kamera, ukiingia na kamera tena unalipa 3K msee. Na hiyo saa haiwezi, heri tenje.
Ritenje basi.
Heri tenje walai. Iko fiti hiyo ambience iko fiti, unaona mawanyama nini. Mi saa unajua nimefika huko naanza kuona ma antelope, naambia tu manzi yangu, inakaa kuslap na mchele.
This one with rice.
Buda unajua saa mi nimepeleka wa inakaa. Tunajua mi nimetoka coach na Jeo buda naona crocodile imekula hii nini. Sasa niko tu zile za wa hii zote zinakaa nyama tamu tamu. Lakini crocodile ilikuwa sikuona crocodile. Lakini hiyo place ni chill tu, lakini kenye naweza shtua msee ni mababoon na mamanki. Ziko hizo sando zinatembea tu. Unaweza tembea na kuja na kushikashika unashangaa rada ni gani.
Baboon kwanza ni deadly bana. Utembea na mama amevaa wig ni shwing.
Tuko na bahati manzi yangu abaki iko la, tungekuwa cooked. Sasa mimi nianze kufuata monkey na chukua wig.
Mabadi za Nairobi hawana bahati.
Buda, sasa wiki yangu imekuwa tu hivyo. Leo asubuhi tumeamka saa 9, kuzo yangu ameenda Qatar. Ampata job Qatar.
Ni ule tulikuwa tunasema unemployed.
Bro, tulishutia kuzo yangu documentary ya The Unemployed msee.
Msee.
Tumecheka hiyo session yote. Hadi unajua ako zile za ati acha sasa tukushow. Ile design tunamwambia take us through your day. Bro, ako zile za so I wake up at 10. Why 10? I wake up at 10 to cut the time short so the day goes.
Niliisha.
Ati siku ishe mbio mbio anaamka 10.
Ai, mi ni interviewer lakini the moment alisema tu anaamkanga sijui ati tendo siku iende haraka, niliisha na tuko nafaa kuwa serious na ni recording ya assignment.
Lakini alipata job Qatar ndo tumempeleka leo saa 9 airport nini. I hope to man bro win manze.
Yeah, shout out.
At least
But imagine hiyo day, I think the moment tu tulifanya hiyo documentary ya unemployment, si alipata job like the following day.
uski tulifanya hiyo documentary leo, kesho kutwa akapata job.
Imagine how crazy is that?
Alafu after ashapata hiyo job hivyo akaquit.
Huwa ana choose tu unemployment.
Kwani ni kesho? After day 3 msee, alikuwa analipwa 45 G's a month.
Wow.
After day 3 aliquit. Alisema fuck it man, the fuck.
Like at least alipata kama employment kiasi, hakuteseka sana. Shout out to anawatchingi po
Bana.
Shout out to Bruce man.
daddy.
Yeah, ana uchingi.
Oh, shout out to Bruce man.
Hadi ako kwa channel ya WhatsApp na shangaa anafanyanga nini huko.
Noma, noma. Si at least anataka kuna updates.
Ndio siku ishe haraka.
But sasa ako na job.
Lakini bro ni mzee 28. Ukishaona msako na unemployed 28.
We.
Ah, sasa ako employed, wacheni hiyo story.
Sasa ako employed hadi hata si huku mahali kulikuwa na World Cup bro. Crazy.
But that's good. Shout out to him.
Lakini awin manze.
Yeah.
Hiyo tu ndo tunaombea.
Yeah.
Sasa tuende, how has your life been? Wewe hata si week.
Unaweza tupea pia wiki kama a recap of your week.
Life yake tu ndo inabamba.
Ai, life kuna wana up and downs, bro.
We.
Si kila siku ati unaamka tu ni silver platter daily, daily, daily. Kuna siku utakula ma L's, kuna siku utakula ma W's.
Kuna siku ya mayai.
Kuna siku ya mayai bado. So, seme life imekuwa great na we thank God all day, every day. But me for my week though, wiki yangu imekuwa hectic as fuck wallahi. So tulikuwa tumeinvitiwa platform yetu Geeked na Daily Pesa. I'm the liaison vendor for Daily Pesa. In every event utanikosa hapo. So tukainvitiwa Coast vizuri, tukatumiwa hadi fare, tukaambiwa we come. Si mimi nikakula fare extra, nilisema tuko wawili. Fare extra kwa mfuko, nikasema ah, nice. So on behalf of my platform, yeah, and Daily Pesa as well, nimeenda na suitcase, nimebeba merchandise yangu bado, nipige content huko bado. Tumepiga content vizuri the first day, ndo the next day sasa tujitayarishe tuende event sasa, sio? So unapata tumeingia event around kitu 3. Tumeenda tukapiga setup yetu safi. Watu kumbe wamelipa event kuna Daily Pesa. Like sisi ndo tulikuwa the breakthrough of the event.
Spotlight ni yenu.
Spotlight ni yetu. Wakozeleza kuna wanangu wa Coast wanakuja, wanakuja, wanakuja.
Wanangu ni
Ni Coast bro, huko kizungu bana ni.
Hiyo washasahau.
shoga yake dada.
Shogake dada bana. So but then we loved the support people were actually showing us. Na mi seme kama event curator bado nilikuwa nimeenda kuwasaidia ku curate the event, the space for the runway, walikuwa na hold pia runway kiasi juu kulikuwa na other brands pia zina curate, like zinakuja kuvend pia. So the runway ilikuwanga fiti, everything, they loved the idea I was bringing on the table na everything as well. So napata like tumechapa nini runway mchana, jioni imefika, tushachapa shughuli, wasee wamejibamba, wasee wamejibamba. Sasa here is where the highlights began, bro. So unacheki vile unaweza piga setup yako na display kazi yako, like here the t-shirts you're selling, eh? So acha niite Nairobi tunaita mahuru, Coast wanaitwa wahuni,
Goons.
goons.
Hey.
Huko sasa ni wahuni. Like mmoja amekuja ameniuliza, "How much are the tees going for?" Kawambia today we usually sell them originally for 2 Gs, but like tuko coast yenyu event, tuko cost on the event, we'll just sell them for 1500. Si sawa. So apparently Kwa setup yetu nilikuanga na tenje ina charge hapo. Kumbe the person who was actually talking to me, he was distracting me. Muhuni mwenzake unplug simu kwa charger.
Wow.
Simu si yangu, ni machwani ya drop vitu nimeshoot. Nyampoa nilikuanga naye course. Ni dem tu alikuwa na model on behalf of Daily Pesa. So ako zile za like asha unplug simu kwa charger. Akatoka na tenje na cable sasa. Najua vile iPhone work tu. Aka unplug. Sa unplug sikuwa nimenotice bado. Mi nimeketi, nimetulia, the show is well, nini nini, na record tu na streak hapo nini nini.
Chill guy.
Chill guy. Naogoza tu ma customer come through nipigie sales and all. Sasa vile dem amerudi, anauliza, "Where's my phone, Lamar?" Niko zile za tenje gani? Sikuwa nimeload bado. Bado nilikuwa zone. Ndo nakumbuka ni kumbe niliachiwa tenje ni ya drop. Naangalia napata tu ni head ya charger nimeachiwa hapo.
Bruh.
Kumbe wahuni walikuwa washachukua tenje. Ndo sasa akili yangu ika clock. Like ili clock niko zile za like umse ameniuliza tisho ni pesa ngapi na hajanunua. Naji hadi hajajipima ama nini ama nini, akasema hizi shati ni za white, I needed a black one. Sasa niko zile za like hapo sasa ndo akili yangu ili clock, I'm like okay, ni sawa basi. Nikatulia. Sasa vile dem amekuja ndo
Unaanza kufikiria rada
Realization, the moment of realization.
rada.
nini ilifanyika.
Kumbe nikupuliziwa tu, nimeongeleshwa hapo ni distraction tu, katenje kalishasonga.
Right.
iPhone 13 ishaenda hivyo bro.
Tough.
Niliona gram msee ulikuwa una run tu, niko tu acha tu ni skip msee, niko tu zile za sitasoma hiyo bro, acha tu niendelee. Juu ndo uone msee, ndo uone beshte
So
Boy, man,
yako boy buda ameweka ma sentence kwa story.
it's tough times.
Ujue ni crazy. Alafu hadi ako na evidence, this is the guy nini? Niko tu zile za
Aya, by the way, how did it end up?
bana
Did you guys file police report ama alipatikana ni
the next day actually huyo dem alienda kwa DCI. Akaitishwa 3500 ipigwe location like ndio wajaribu kuitrack.
Why track?
Akaambiwaje like the iCloud imechangeiwa password. Kila kitu kwa hiyo simu imechangeiwa. So if they'll have to look for another nini alternative, aongeze another 5 Gs. The investigation iendelee. Naangalia M-Pesa balance buda.
Ulishakula hadi hiyo ya pesa ya juu.
ile kafea?
Jo, hadi fare nishakula. 5,000 inatoka wapi bana?
Wow.
Huwezi pigia mzazi na mwambie ewe niko coast bana, so unaweza nichezesha hadi maziwa kiasi. Hizo coast ulienda na wewe ama tu ulienda lini?
Coast ulienda lini? Hadi yeye hajui.
Hadi ajui. Unacheki? So ilikuwa nganel. Sasa tukasema 5 Gs na nilikuwa na another like extra phone, nilikuwa na ka Samsung, so I was like naweza mpatia hii Samsung kwanza atumie meanwhile. So juu siwezi mpatia iPhone.
Ajishikilia obvious. Kwani wewe hutaki mapicha?
Kwani we ni nani?
Kwani hadi mimi sitaki mapicha.
Ala.
So sasa ilikuwanga day one after tushatokwa tenje. Actually before hadi tutokwe tenje, the same same guy alikuwa amekuja alibonya promoter. Kuna cheke kwa event kuna kwa na wale wase wako interested wanataka kuona vile hii show ina run aje na kama it was an L ama ilikuwanga win. So kulikuwa na mzungu fulani hapo tu amechill. Kulikuwa na section ya VIP. Hapo tu ni mashisha manini, hapo tu ingepita ovyo ovyo. Boys amekuja, huyo mhuni bado tu mwenye alikuwa aniongelesha. Ameenda akabonya sling 9 to 5.
Buda.
Ya huyo mzungu. Haisi sling, acha kuiangalia.
Najua.
Ameenda akaigrab, huo mzungu asha mark bro. Sasa vile tumejaribu tu kutoka tu hivi nje tukichase huo mhuni, like unajua haezi roll solo, wako mbogi live.
Obvious.
Mmoja ameseti panga kwa mfuko
Mapanga bro. Hiyo sasa ndo shida ya bro, coast ni panga tu.
ya coast. Coast like ni panga tu.
Coast na ushago kwetu ni same. Ni panga ndo inabonga. Bila panga huna say.
Niliona ile nilitumia ile TikTok fulani ya timu Maseno University wanaenda Freshers Bash na panga. Inakaa tu disco matanga, man. Crazy.
What the experience was actually shitty. I won't lie.
Sasa alikuwa na mbogi yake ya panga.
Na sasa mwenye ametuibia like yeye alikuwa na Glock yenyewe. Hiyo ndio kitu hadi ilituma like event iishe.
Bro.
Alinyambisha juu, kila mtu alikuwanga like frightened as fuck. Kila mtu ako What's going on? What's going on? What's going on?
Mko Westgate Mombasa.
Lakini basi Mombasa ni kungori. Wow.
Bro, Mombasa was the most shitty experience ever. Na I know hadi kama watafikia huko, but like wanajua naongea ukweli.
Yes.
Juu after I tried reaching out to them niwaambie the platform wajaribu kuni compensate juu nitanunuaje iPhone 13 solo.
Jo,
It was not your fault.
It was not my fault.
Eh.
The security was shitty. Security man ni mse hadi unaweza piga tu bare. Ni mse hadi unashanga sasa huyu amepewa kazi ya nini? Huyu ni mse tu unapea tu so mbili yako fiti, maisha anasonga nayo.
watuite si watu sura mbaya.
Ukiona tu mhuni hivi.
Mhuni bana unamfukuza.
Get out of here.
And mi kitu hadi ilinishtua ni event ilikuwanga invitees only. Au wahuni waliingia aje?
Walitokea wapi?
Walitokea wapi?
What the hell?
Unajua ingekuwa like
I make sense hadi sasa.
Ingekuwa open.
juu unajua hii tenje tuseme uko na iPhone, si ndio? Nishaenda Nairobi Street Kitchen, nikaingia ku groove, nikaeka simu kwa charger bro. The whole night nilishinda nikigroove, tenje kuguzwa na mtu.
Nice.
Hakuna mtu alishindania na hiyo tenje. Ndio mimi hadi like niko kwa na groove na groove na groove, akili yangu ndio ina click once na tenje kwa mfuko.
Wa niliacha tenje.
Penye nimeiacha ndio nipata hapo bado. So niko zile za like, why can't you guys compensate for the loss I've had?
Hawakukucompensate.
Bro, there's nothing. Waliniambia tutakwambia in the course of the week we'll send you 5 Gs as a compensation.
5 Gs nini?
Sasa niko zile why though? Like 5 Gs bro.
Yeah, 5 Gs bro. 5 Gs ni pesa kidogo msee. Na hii uchumi. Unaingia tu hivi hata kwa hoteli, hata Pizza Inn tu, pesa imeisha.
Hiyo charger. Hii charger.
Pesa imeshaisha bana.
Nini inaendelea huku?
Si, nyi endeleeni tu. Nilikuwa nasaidia watu hapa behind the scenes. Walikuwa wanajaribu kuongeza battery hapa hivi ndo tuendelee kushoot. Because time is not on our side.
Yeah.
Kumalizia?
So me I'll just say yeah, my week ilikuwanga shitty up to siku ya Studio 18. That was the best experience yenye nilikuwa nishapata. So yeah, man.
Baada ya dhiki, faraja.
Faraja.
Yeah.
Anyway, still on that, have you ever had any crazy fun experiences? Mse unajua kutoka, amekujua kutoka IG or something. Kaa hiyo.
Yeah. Actually kuna ni msee seme tu ni homeboy na ni msanii bado.
Yeah.
Nimeshuka hivi mat ako zile like bro bro bro. Say. So apparently like outfit yenye nilikuwa nimevaa the previous day nikaweka kwa story, sikuwa nimerudi area bado. Sasa vile nimeshuka mat anaangalia tenje, aniangalia, anaangalia tenje, aniangalia.
Rada.
Kwa zile like bro.
Uko tuna nguo moja.
Amini.
Ah, ni vile
Ala.
ala. Sikuwa nimewaza hivyo.
Nachanga huko yuko fikiria kitu kayo.
Sikuwa nimewaza hivyo. Sikuwa nafikiria kitu kaa hiyo juu singerudi home after grooving bro.
Mzee.
Like lazima uko ushike BNB pahali utulie kwanza bana.
Jo.
Unaenda kwenyu saa 8 za usiku.
Wezi.
Ungeita upate na mabroshonde umetegewa hapo tadu.
Manze.
Na unaitwa chaji.
Jaji.
Hiyo mkia yako ni macho utatu.
Yo mkia.
Macho uta zetu zetu.
Kwanza unaita mkia bana. Unaita iPhone mkia.
Buda, unaita iPhone mkia.
Ah, we chorea jo.
Unaachana tu nayo.
Yeah man. So aliniambia he's a rapper na like aliona event yenye tulihost na alipenda like everything we had going on. So he's like, can I come and perform on your next event? Nikamwambia, sasa mimi nimechoka kwanza, can we nikupe namba unicall baadaye? Akaniambia bro, zi zi zi. Acha tuongee saa hizi. So like introduction yake venye alijiintroduce was actually ilikuwanga bie tu na plus ni msanii na like everyone right now is a work in progress. Hakuna mtu sahii hadi mimi nikiwa hapa like hakuna mtu perfect.
Hakuna mtu perfect. Perfect.
So kila mtu ni work in progress at the moment. So I was like yeah, tukachukua handles na like nilipenda vile ali approach na mindset yake, like ni mse optimistic. Unajua yeye anafikiria kutoka block pia as well, but like huwezi tu blow up out of nowhere. Lazima upitie stages hivi na hivi na hivi na hivi. So yeah, that was the
Craziest fun experience.
yeah.
Kila mtu lazima akuwe na ka story mahali anatokea ama aje. Yeah, so can you tell us a bit about the challenges that you've faced? Tumesikia wiki yako, yes. Apart from that, any challenges that you've faced apart from doing the events, probably unatuambia kuhusu pia modeling and pia in content creation, because that is how that's the platform that we are all using. Yeah.
Seme challenges, niseme Ukiexpect wase wanafaa wanaku hype with your shit, like they actually don't care, man. Hiyo kitu uma na tuseme hapo sasa ndio like the real ones, the solid niggas, the solid family. But for me though, challenge yenye nimepitia, actually challenge yenye nimepitia ni kwa mzazi. My paps doesn't acknowledge any fashion. Anasema, "Oh, umevaa nguo umeenda, ah, ni sawa basi, ah, we tokea basi."
Sasa umethrow fit yako yote.
Bro, nimethrow fit yangu yote, nimeng'ara, nasema ah, hadi mi siamini
Hadi wewe uamini.
But ukisikia mzazi anakuambia hiyo ni mbaya, iko sawa.
bana. Fit, we jo, your fit is crazy.
But ukiambia tu hiyo ni mzuri, ai, toa hiyo kitu,
Ah, we jo mama nje, jo
But
toa hiyo
mama
wewe saa
kitu.
nje.
unaambiwangwa.
Hiyo nguo ni mzuri, uko smart leo. Ai.
Ai. So
So unajua tu ni sawa tu for now, for now.
for me actually, nitaiphrase aje, but like anyways ni sawa. Mi mzazi wangu anajua mi niko shule, mi siko shule, niko mboka. So unapata hiyo fees ndo nilitumia ku host event nayo. School fees ndo ili accommodate kila kitu. Na like hadi kama do iko na tosha tosha yenyewe. And I hope my pops doesn't see this, man.
Bora tu usishare link kwa group ya familia.
Ama kuzo wako ama mtu wa kwenu awafikishie.
So unapata like lakini
Kijana anajituma.
So nikaona bro, niko shule na do. Mbona nisiingie kazi? Nimepata kazi chini ya maji. Actually the only person who knows what I have going on is my mom. My mom hadi kama namwambia nimeenda wiki Mombasa, nimeenda kushoot content ya fashion, ako zile za like, what do you need? Ni sawa, na support. Nacheki. But like my paps,
Taki hiyo story.
taki your story bana.
Niko na bahati sina ba. Jivi.
That's deep, that's deep, that's deep, that's deep.
Wala niko na bahati sina wala juu saa hizo ni nini? Bro.
But like ina depend though. Unajua mindset ya millennials, kuna millennials wamelelewa ni lazima upitie stage fulani ya life ndo umake it. Lazima ukule kitabu ndo umake it.
Nikaa tu Waluya, lazima utairiwe ndo ukue amani.
Tuko na Mluya Mlua hapa. Shout out to Sane Visuals, our director, ni aje boys.
Lakini mi hapo kwa mafits msee, unasikia tu mama yangu ndo uniambia, huyu mtoto anavaa manguo kubwa kubwa nini, mimi niko tu ah.
Ah, ni sawa tu.
Anavaa hiyo nguo kubwa ati sijui namkumbusha bro yake alidedi msee. Sasa niko zile za, sasa bro yangu, inanikumbusha sijui, inanikumbusha tu sijui Uncle Gulami, niko zile za, alidedi msee. Calm down.
But that's crazy. Can you tell us, naonanga hii debate fulani watu wanasemanga most of Kenyan fashionistas wako inspired na West culture, ama most of the influences in the Western culture, ama the Western ways of dressing and talking and all that. What is your take on that?
Actually, ndo maana nilikuwa nimesemaje before hadi tufike hapa. Unafaa you should be your own trendsetter, not the trend follower. So unapata kila msee like nowadays akitaka outfit lazima ukimbie Pinterest. Mi namkanga tu like what I can compile ni hiyo tu ndo nitavaa. Even if the fit is crazy, I'll have to be creative.
Walai.
Juu naonanga msee umepitia Pinterest, hapo utakuwa mlazy bro. Huwezi vaa nguo juu umeona inspiration from Pinterest. You expect to look the same.
Alafu ukianza kutafuta hizo nguo za Pinterest utapata msee.
Hautapata.
Kadi mimi ndo uone nimevaa hii, huyu msee anaita vest, huyu msee anaita hii nguo vest, the fuck. Ndo uone nimevaa hii match ya desk.
Ah.
Ujue nimepanga majezi huko kwa, nimerusha tu kwa kitanda msee. Juu nikishaingia hivi kwa wardrobe jezi kaa chuani. Nitachukua gani? Nishaona nimevaa chini niko sure nimevaa orange, niko sure ni orange na teams. Juu nitavaa nini?
Loki hata tuko tunajua utamatch na background. Msee akiangalia tu hivi.
Walai. Kadu nikaa nimetumwa ndoki.
Inakaa tu, huyu jamaa alifikiria hii fit. Lakini ni sawa, haina mambo. Hata mi leo nilithrow fit, nilijaribu skinny jeans ya kwanza, ya ibambi, ya black.
Unaweza kaa aje na skinny jeans sana?
Si skinny ile sana, ni ile slim fit, unaona, si ati ile, si kama za our brother here Joel.
Our bro.
Si ka hiyo sana, but ilikuwa skinny, semi skinny.
Acha ufala.
Kitu ka hiyo.
Najua akili yangu imeclockade. Let your balls breathe, bro.
By the way. Don't wear skinny jeans.
No Diddy, no Diddy, no Diddy though, no Diddy.
Let them breathe. Vibaya sana.
Diddy atakuwa free soon, sijui mtakuwa mnasema nini.
By the way, he was sentenced to 4 years in prison. 4 years, 4 years, sijui 5 months, kitu kaa hiyo.
Nashuku atatoka in 2 years msee.
Mbona?
Azi sijui
Ataenda wanaume wake huko ndani, of course. Ambiwe, wewe, huyu anaharibu watu huko ndani.
msee ni umbwa.
Upate, lakini mi the scary, like ile kitu uniogopesha na stenje. Imagine umeingia jela ye. Umekuwa badi wa mtu, bro. Umekuwa badi. Wewe ni
Unaitwa mrembo.
Oh, hata umenikumbusha story fulani.
Ah, zi.
Shit. So, do you guys know the origin of sagging?
Lakini
Ama niwapatie story.
tupatie tu.
Tupatie.
Sasa, sagging before it became popular kwa the music videos za 90s na 80s, it was a way of huko majuu tu, it was a way of people wenye walikuwa jela kuonyeshana you are taken. So ukawa wewe umesag inamaanisha you are someone's bitch. So that's the origin of sagging. So ukiona wasee wana sag nowadays, check on that. Check on that.
Vitalis. Yo.
That's the origin of sagging. Huwa sagging akona bahati.
Oh.
Bro.
Angekuwa someone's bitch, ngori.
Angekuwa someone's bitch.
Kusagi nakaanga crazy. Though nilikuwa na embrace kitambo.
So you are someone's bitch kitambo.
Kwa tu hadi unajua kitambo ilikuwa una bounce ka Sharo Billionaire.
Eh? Una bounce.
Mnajua Sharo Billionaire? Alikuwa na act kwa movie za TZ ama sijui ilikuwa nini.
Shamillionaire ama? Ah, mimi sijui.
Alidedi. Alikuwa na saga na nibamba, weird character though.
That's the crazy history of sagging. Anyways, mi naona tuko karibu kumaliza episode. Do you have anything to ask our guest? Ama uko chonjo?
Mi sinanga swali.
Una swali?
Mi sinanga swali.
Aya, before tuende the last two segments, is there anything unapenda kutuuliza sisi as the Worst Friends Podcast?
Eh.
Unaniangalia aje buda? Angalia kamera.
Najua bebe.
Anatafuta swali hapo.
Sikuwa nasema, sikuwa naweza kupronounce jina yake.
Vitalis.
Vitalis. Seme kama ni seme Vitalis.
Vitalis.
Zi, huyu msana ananiitanga Vitalis.
Wewe unamtanga Vitalis, huyu Joel.
Mse wa studio ananiita Pitalis. Bro.
Lakini heri hivyo. Mimi wanajua naitwa Patrick, wanaita ni Pato. Wananitanga Pata.
Mi nakuitanga Pata.
Hata huyo ameanza hiyo tabia bana.
Zi, aliniambia ati nikiendelea kukuita Pata atazoea. Nikaa ashazoea.
Watu washazoea bana.
But nice.
Lakini ilikuwa tu typing error msee. Msee fan tu aliandika, rada Pata.
Kwa comments.
Ilikuwa typing error. Sasa unajua mi hiyo Pata ikanibamba msee. Sasa ukiona nickname ya bro iko goated kuliko jina yake.
Unatumia tu hiyo.
Jadi uski nasikianga saa zingine akiitwa Patrick na manzi yake niko wa, huyu msee anaitangwa Patrick.
Wow.
Hadi si mara, ni mara mob nimemwambia wa unaitangwa Patrick walai.
Mara nyingi.
Hadi niko wa crazy. Ni kama venye tumesikia huyu msee anaitwa naitwa Kennedy. Kennedy.
Kennedy, acha tukuje tu Lamar bana.
Juu Kennedy msee.
Tumezoea Lamar. Anyways, by the way, Lamar ilitoka wapi? Umetuambia origin ya Saint.
Lamar. Lamar actually nitakwambiaje? From Kendrick tu.
Oh.
Unajua Lamar wangapi?
Lamar wangapi as in? Kuna Saint Lamar ni rapper. Of which hadi nimejua juzi, sikuwa namjua. Na kuna Kendrick Lamar, sasa watu ndio wale najua.
Juu Lamar Jackson.
Unajua animal inaitwa llama?
Hmm?
Do you know an animal called a llama?
Eh, sana ile na toto mamate.
Ile ya kutema mate.
Ina spit.
Huyu msee amesema nini?
Spit game. Si ni ukweli wewe ina spit.
Zi, umesikia ke huyu msee amesema?
Tata mate.
Eh, lazima mpita tu kama metro.
Huyu msee zinampita ka ni kaa huyu msee ni expressway walai, juu the fuck. Huyu msee hasikii shit.
Anyways.
Lakini kuna pia Lamar Jackson, yeye hucheza NFL, ni mnoma. Ni mnoma, goated.
Kuna swali unataka kutuuliza muko chonjo?
I mean, niko fiti, man.
Ah, nice. So we can go to the music recommendations of this week na movie recommendations tunaweza plug our
Huyu msee kwanza atuambie amechelewea wapi msee.
by the way leo.
Bro, actually kuna ajali, kulikuwa na ajali hapo Gwa Cairo.
Ajali barabarani.
Gwa Cairo. Kuna msee amelambishwa hapo bana, unaona tu ni highlights tu, damu tu imetapakaa hapo hadi, hey.
Wewe usikii? Naangalia nini?
Nisaidie simu.
Oh.
So kulikuwa na jam.
Yes.
That's why like ilikuwa hectic mi kufika huko actually.
Ah, haina mambo.
Usikii hadi nilisahau kuambia msee nikienda job kuna day fulani. Sasa unajua niko Napandanga Uber daily asubuhi. So unajua niko tu hapo tunapitia Muthaiga North, msee wa Uber ako, hey, huku niko matajiri. Miti inapumua. Shanga, chill nigga.
Who the fuck is this?
Nigga, chill. Unajua huko mahali tumetoka.
Ai.
Angalia hapa miti, miti.
Angalia miti.
Ah, hadi tuko hii ni hoteli ama serikali nini?
Hajai amini.
Niko bro, chill. Naambia ni Uber msee. Sasa unajua swa Uber msee.
Eh.
Wanatakanga kuweke na story. So unajua msee tulifika hapo hivyo Kiambu Road msee, tunaona gari kwa upside down, tunaona mzae fulani ako tu hapo anakunyishwa maji. Shanga mzae amelala hivi anakunyisha maji. Failure.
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 By the way, kwa ajali msee hafai kupatiwa maji kwanza.
Bana, heri kufe tu.
Anyways, song recommendations of this week. Ngoma ya kwanza mwende msikize Whoop-de-Doo ya Young Thug na jamaa anajiitwa YUME.
Jamaa wetu.
Sijui venye inapronounsiwa. Second one, listen to The System by Popcaan. Third one, listen to Jag on Jag by Masterpiece King, KGG, Suicidal. But nilisikia wase walikuwa na judge hiyo verse ya Masterpiece King, wanasema it's a weak bar.
Ni Pablo Escobar.
No.
Niyo.
Eh, ndio.
Can I also recommend?
Tip toe, eh?
Can I also recommend?
Yes.
So naweza recommend pia like for my co-founder, pia ni msanii.
Oh, hata tulikuwa tumesahau.
Na ni mdeadly bado.
Sorry.
Ni mdeadly bado.
Hey, iza wallahi.
He's an upcoming artist as well. Anaitwa Lilo Lee. Jina yake usanii ni Lilo. So yeah, you can check out him on IG. Yeah.
YouTube pia hapo.
YouTube as well, yeah.
Sa you'll send me the links, ndo at least tuziweka hapa chini kwa description watu wapate mbio mbio ama aje.
Okay. Yes, sir.
Sawa sawa. Aya, hiyo ni Jag on Jag ya Masterpiece. Then msikize March Madness by Future, msikize Classic by Buruklyn Boyz. That's a dope, dope banger from sijui 20 what 2024 ama 2023, but si ya juzi juzi. Alafu kuna Trap by Only Mo, Hustle by Only Mo. Sijui mbona zimefuatana hivyo, but hizo ndo zimenibamba this week. Alafu kuna Nichore by The Only Mdas.
Anapiga.
Nichore saba. Sio hiyo, sio hiyo.
Sio hiyo.
Obvious siwezi kuwa hiyo.
Ni ile 1 2 baby Nichore, kitu inaenda hivyo.
Hiyo ni gani?
Alafu Bad Boys ya for Mr Frank White. Endeni kwa ngoma zenyu za wiki.
We.
Bruh.
Unakuwa lock in.
Ah, mi niko chill. Higher power, higher level.
Pro Rage Baiter. Aya. Ilikuwa niwaambie nini walai? Nikuna msee venye nilikuwa nakaa hivi si nimepanda Uber. Tuachane kwanza na recommendation zangu. Msee nimekaa na mzae fulani ananiona, si unajua nimebeba stand ako zile za is that a guitar you play? That's a guitar. Mimi niko nigga. Nikamwambia hii ni stand, hii ni stand ya kamera. Oh, so you are a paparazzi, paparazzi. Namwambia, niko tu azi, mimi ni photographer, videographer, mi ni podcaster, mi ni student.
Podcaster.
Hey, that's very nice. Unafanya kazi? Sasa tumefika hapa, si unajua naona hizo lineup za magari, Maskadi, Porsche hapo, anaona Audi. Maskadi sasa ni nini? Maskadi ni nini? Mimi namwambia, bro, si ndio imeandikwa company limited msee, obvious ni kampuni.
Ni brand. Maskadi Cars.
Namwambia huyu msee anauza magari. Oh, high end cars.
Yeah.
Kama hii ya yellow. Hii nataka hii. Msee ni Uber ya yellow.
Hiyo Audi fulani.
Uber ni ya yellow, unataka gari ya yewe nani?
Ai.
Ananipatia vibes za Wakamba.
Ah, wewe sasa.
Haina shida. Kama tunawanga na story,
Aya, sasa msee
Yo.
ogopa.
usikie venye nimeshuka hivi gari sasa unajua na nikamwambia, do you shoot, akaniuliza, do you shoot documentaries? Namwambia yes, yes. Tushai shoot ya electric, kuna normal bike, kuna ya unemployment, kuna ya kukunywa pombe huko Kahawa West, kuna ya bangi nini. Sasa niko tu zile za anaanza kuniambia mna content iko wapi? Iko YouTube. Nikampatia anaangalia size of vitu za TV47 obvious msee. Mimi na shoot hizo content za pombe aje. So unajua msee amenikalisha hapo kitu kaa, unaona vile nimechelewa hivyo ati nilikuwa nimesimama vile nimewapata huko. Ningefika kitambo msee, huyo mzee nimeshuka tu hivi nikamlipa. Akatoa helmet. Bro, these young people sijui nini. Unaweza nitafuta hata uniweke kwa hiyo documentary. I have a lot to say.
Unapatanga na characters.
Anaanza kuniambia, you young people sijui mnataka kazi za ofisi nini. Wewe si unafanya kazi? Anaanza na unajua anaongea akinigombeza mzee. Hadi niko tu, Hadi mzee wangu alikufa, wewe unagombeza nani? Mzee wangu hako ananigombeza.
Too dark, too dark. Guy.
Unajua niko zile za mzee wangu alikuwa ananiambia tu toa nguo ulale chini, story ishe.
Msako dark. Leo sijui nini.
Ananichapa story inaisha. Usa amenikaza hapo, ananigombeza, sijui ako na bibi na watoto. Ati hadi anaweza nipeleka kwa bukla saa hii. Tuingie, tupate wasawa wanalewa wenye wanataka yeye awanunulie fegi. Nashangaa hiyo hadi mimi nimetokea wapi bro?
Sasa inakuhusu aje sasa?
Wewe unapitianga bana.
Mimi sasa niko tu, nimetoka tu hapo kaa nimempatia 1 star bana. Juu what the fuck? Juu hata ni nini?
Angekula 5 lakini.
Hadi angekula 5, alianza kuongea tao.
Oh, huyo akae basi.
Na si unajua msee ukishapanda Uber ya nduthi, msee anafaa tu anyamaze.
Wallahi.
Juu hapo uko msee
Kelele.
Amsikizani.
ilikuwa hadi hii wiki tu yenye imeisha hii. Nimepanda Uber from East Capital naenda job, si ndio? Huyo msee anaanza kuongea naongea, mimi niko tuko Thika Road bro. Alafu sasa akasimamisha nduthi. Nasema kaa vizuri. Hiyo time yote nilikuwa naitika nini hata sasa.
Good, good.
Bro, hawa si wa Uber wa nduthi wanafaa tu wanyamaze, lakini hawa wa gari wanaweza ongea kiasi, lakini pia si sana.
Wallahi.
Kaa pia asubuhi tukipanda Uber tukipeleka kuzo yangu airport. Sasa unajua mimi na bro yangu mbigi tunaongea kuhusu kubuy land nini. Sasa unajua tunaongea kuhusu the future kitu kaa hiyo. Tunasema yeye tunataka kununua plot hapa na hapa. Huyu mzae, unajua agreement, ukihama agreement sijui inalipwa nini.
Allah.
Hiyo ni kesi ya chief bro.
Just drive the car.
Na ni sijui ni 560, nilikuwa tu mzee si uchukue 560 tushuke. Bro yangu ananiambia tu.
Tulia.
Na mimi tena ndo nimekaa mbele. Ananiambia sijui alikuwa na bibi na watoto, alikuwa anakufa miezi 3, hakulipa rent, ati akahama bila kulipa. Sasa niko tu nikaona tu kuiva Eastlands, nikajua bas, tunakaribia mtaa. Niko tu Acha sasa mimi niwarecommendie manze. Hiyo story yangu inakaa jaba.
Si jaba.
Imeanza kukaa jaba. Aya. So real Polo G, hiyo ni ya kwanza. Do what you want, Offset DDG. Kuna Aheri ni ya Bentos na Given na sijui Joy J Bless.
Noma.
Joy Badass.
Joy Badass na Bentos ni.
Oh.
Joj Bless.
Hii na Joy J Bless.
Oh.
Yeah.
Lakini hiyo ngoma niseme tu hiyo ngoma acha tu mimi ni scap. Mimi si unajua ni honest opinion. Hawa wase wengine wangeacha kuimba hii wimbo, waache tu Bentos hii wimbo mzima. Jo. Haya. Kuna Gravity YB, kuna Highway Shabuzi, Birds Don't Sing Clips, Cry for Your Body, Popcaan, YS Voice Note Skit na yo hizo tracks. Kuna hii Mr. Kaya amedrop album, hizo ngoma mbili za kwanza ukisikia back to back ni noma as fuck. Hadi Transition ni ngori. Take the Blame Polo G, Invest in You Young Thug. Hizo zingine msee msikie tu wazazi the fuck.
Sawa sawa. Tuende kwa guest Mr. Saint Lamar. Tell us. Plug watu na mangoma wasikize hii wiki. 5 ama 10 venye unajisikia.
Nice. Kwanza tunaanza with my boy Lilo Lee.
Yes sir.
Mpitia hapo IG is always there. Na kuna Sweeter Man by Drake. Kuna Preserve My Life by Popcaan. Na Both Eyes Closed by A$AP Rocky. Na Love by Burna Boy. That's all.
Nice, nice. Liloli amepost on Spotify ama bado? Aingie DSPs.
Bado, bado, bado. Ni work in progress.
Aingie DSPs.
Ni work in progress, man.
Aingie DSPs tumpate na tumsupport vibaya sana.
Yes, sir.
Yeah, so movie recommendations of this week, nimeanza Fatal Seduction season 2. Sikuwa nimeanza time nilikuwa naambia muwatch. So
Hiyo sasa unashtuka umembao msee. Unawatch na
usikie hata haina scenes mingi za ngwati, ni venye watu wanachachisha. Most of it, episodes ni 30 minutes, 30 minutes. Scenes za ngwati ni kitu kaa dakika moja.
ukiona umeexplain sana buda.
Umeexplain sana bana.
Umeexplain sana msee.
Thank you for coming for the podcast. Tupatane next week, my guys. Yeah, umesema umekuja na outfit, si ndio? Unaweza throw outfit, tunafanyanga vlog za after episode, so unaweza
Bro. Si tunaweza enda tu pale nyuma tu.
As always, I've been your host with the most, your boy Shot by Pat, ama Patrick, mwenye utajisikia kuniita.
Ndo tu vlog.
And we've not been alone in studio today. We've had a fashionista, a model, top content creator right now, Saint Lamar.
Yes, sir.
Plug your socials, ambia watu last words.
WhatsApp nitawapatia namba. IG at Saint Lamar. Yeah, hapo tu ndo niko. Na TikTok.
Channel nini hizo zote.
Oh, TikTok S_Lamar. Na pia our platform, you can get our platform at geeked_TFU. Go watch our shit, man. And go through our films, go every campaign we've made, go through every piece. Acha tu niseme piece yenye tumecreate. So yeah, Geeked TFU to the world.
Nikianza Pornhub naweza support.
Tukianza?
Tutakushoot hadi.
Support.
Ukianza?
Tutakushoot.
Ukianza nini?
Bro, unasikia huyu mtu anasema nini?
Kwani utajishoot?
Umesema ukianza?
Ati tutakushoot. Pornhub.
Akianza Pornhub.
Naenda huko kama Facebook Marketplace, nauza simu. Si unajua na bring the new audience kwa market, una get? Ka ile unaenda Pornhub unaanza kuuza nguo.
Oh.
Utauza pod hapo hivyo.
Si tunafungua hapo Worst Friends Podcast, tunauza merch Pornhub, the fuck. Juu saa nani atatoa nguo kwa kamera?
Hakuna.
Haiwezi.
Hakuna. Unless tukipata guests, lakini tuachie hapo. Ambia watu bye.
Manze, bye.
Subscribe.
Sub.
Wazi.
Nambali ya super na waona ni wapoa, sio ordinary. Bukla wana glow, wana shine tena physically, emotionally na wafila wamejaza blongata. Mentally mina hope that watanidata ni hornbill niga kwanza ile ya ongata. Na anza na mistari tena nachukua namba juu hawa ni mababi lazima nichukue Snapchat fuck sina data wala kimeniramba. Piga shot 1 2 ili kusafisha rada, narudi kwenye flow shika moja hadi dance gogo naye ana nice doba zote tu ni dance.